Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ilitokea kati ya Shilole pamoja na ALIKIBA. Hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana hapa town, yani ni moja kati ya topic ambazo zimezungumzwa mno, yani zimezungumzwa kupitiliza huko katika mitandao ya kijamii, na kama nilivyokuelezea katika video kadhaa zilizopita hapa katika channel yetu ni kwamba nitaka nikupe another point of view, yani kwa mtazamo mwingine kuhusiana na hii situation ambapo moja kati ya wadau wa karibu kabisa wa Konde Gang wamekuja kuzungumzia, wamezungumzia hii issue ambayo imetokea hivi karibuni, ambaye huyu hapa bwana anakwenda kwa jina la Abu Kibanga, na yeye pia ameweka maoni yake kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Na pia vile vile Juma Lokole naye pia alitoa maoni yake akidai kwamba ALIKIBA bwana amefanya hayo yote kwa lengo moja tu la kuboost career yake ya muziki, yani kwa ajili ya kuboost swala zima la video yake ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina, ni nyimbo ambayo amefanya na Pato Ranking. Ni international collaboration ambayo amefanya na msanii kutoka Nigeria, Pato Ranking, nadhani tunamfahamu vizuri. So ngoma hii bwana inakwenda kwa jina tunaijua kabisa bwana, ni moja kati ya ngoma ambazo zimechukua au zimeshika nafasi kubwa sana katika album ya ALIKIBA, na of course ALIKIBA wanadai kwamba ametoa hiyo, alianzisha hili bifu na Shilole ili azungumziwe, ili atengeneze tension kwa ajili ya kuachia kazi yake hiyo mpya. So hicho ndio kitu ambacho kimetoka bwana. Ngoma inakwenda kwa jina la Bwana Mdogo. Ndio ngoma ambayo imetoka leo, lakini ndani ya lisali moja ilikuwa na views 34,000 tu, japokuwa tension ilikuwa ni kubwa kwamba watu walikuwa wanamzungumzia sana ALIKIBA siku hizi mbili tatu tokea aanzishe bifu na Shilole. Chanzo cha bifu ilikuwa ni issue nzima ya kwamba Shilole bwana alimponda ALIKIBA na Esha Buheti. Kutokana na situation ambazo zilikuwa zinaendelea, ni kwamba Shilole alidai kwamba Esha Buheti bwana na ALIKIBA wote amewazidi follower. Hicho kitu kimemkera ALIKIBA. ALIKIBA akaenda kufanya interview wakati anafanya premiere ya wimbo wake Klaus pale, akasema kwamba yeye hakumwalika Shilole, alishangaa tu kumwona Shilole yuko pale. Shilole naye akachukia, akaposti ushahidi wa screenshot ya kwamba alialikwa, na hiyo posti iliwekwa katika ukurasa wake wa Instagram pale. Ni kwamba ALIKIBA bwana aliposti kwamba anamwalika Shilole. So Shilole ameposti hiyo screenshot na kuzungumza mambo mengi sana, na pia vile vile baada ya hapo Shilole tena akaenda mpaka katika media ya Wasafi kufanya interview, akazungumza mambo mengi, akadai kwamba kwanza kabisa ALIKIBA sio mfalme, na pili ALIKIBA kama yeye angekuwa mfalme asingedharau maqueen kama yeye ni king, na akadai kwamba na mume wa Shilole naye pia akasema kwamba katika swala zima la pesa sio tu kwamba Shilole ana follower wengi kuliko ALIKIBA, lakini pia amemzidi pesa, akitoka Diamond anafuata Shilole kwa wanamuziki wenye pesa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini Mange Kimambi amekuwa akimtetea Shilole akidai kwamba ni kwamba Mange Kimambi amekuwa akimtetea Shilole akidai kwamba Mange amekuwa akimtetea ALIKIBA, anadai kwamba ALIKIBA kuhusiana na swala zima la followers ambazo Shilole anajitamba nazo zaidi ni kwa sababu yeye ALIKIBA hana drama mitandaoni, na ndio maana follower wake wako chini, lakini wakina Shilole wanakuwa na follower wengi kwa sababu ya madrama yao, ndio kitu ambacho kinawafanya wagain follower wengi vile. Kwa wangekuwa wanaishi kimziki tu, basi na wenyewe pia follower wangekuwa low kama zaidi hata ya ALIKIBA. So ALIKIBA page yake inaboa na ndio maana follower sio wengi. So ukiachana na hiyo situation, pia vile vile Juma Lokole amezungumza kama nilivyosema hapo awali kwamba yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza tension ya kuachia ngoma yake hiyo mpya Bwana Mdogo ALIKIBA, lakini pia vile vile Shilole naye pia ameachia ya kwake na kwenda kwa jina la Mshapopo. So mambo yamekuwa moto hapa town, lakini still pia vile vile mmoja kati ya wadau wa Konde Music naye pia amekuja amejitokeza na amezungumza kuhusiana na hiyo situation, na pia amezungumzia upande wake, amesema mambo fulani hivi mapya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amezungumza vitu kadhaa. Amezungumza vitu kadhaa. Naweza kusema hivyo, lakini Shilole pia alisikika akisema hivyo. Msikize kwanza Shilole.
Una namba ya ALIKIBA kwenye simu yako?
Nayo.
Una chat naye?
Si chat naye.
Kwa nini?
Ah, shanivuruga. Naenda kufuta na namba yenyewe.
Labda tuliwekewa sisi tu.
Ya, hicho ndo kitu ambacho amesema Shilole. Lakini member wa Konde Music naye pia amekuja akamtetea ALIKIBA kwa namna moja au nyingine. Hebu msikilize Abu Kibanga alichokuwa nacho cha kusema.
Dadangu mpishi.
Umenichekesha sana ise. Yaani unasema wewe ni mkubwa kuliko King kwa sababu umemzidi followers Instagram. Sasa kwa ingekuwa Sadala sasa ingekuwa mkubwa kuliko Burna Boy, kwa sababu Sadala akamzidi followers Burna Boy, lakini Burna Boy ni star na dunia mzima hakuna asiyejua hilo. Maana ya ustar kuwa na convincing power au vibana. Wewe hauna convincing power. Wewe ni mtu maarufu, watu wanakuchukulia kama sehemu ya kituko, ndio maana wanakualika kwenye event zao. Yaani uchekeshe mastaa wacheke. Sasa kama followers bora mwazidi followers watu wengi sana, watu kibao mwazidi followers. Unataka kusema wewe ni mkubwa kuliko hao? Ah, aisee, dadangu uko mbali sana. Yaani niamini kweli elimu inasaidia, haki ya Mungu. Yaani dadangu.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amesema mtu mzima anayekwenda kwa jina la Abu Kibanga. So Abu Kibanga bwana amesema hivyo kwamba iwapo kama followers wangekuwa ni dili basi Diamond angekuwa ni msanii mkubwa sana kuliko hata Burna Boy, kwa sababu ukiangalia Burna Boy naye pia amezidiwa follower na Diamond, lakini vitu ambavyo anafanya Burna Boy au kwenye level za ustar Burna Boy yuko mbali sana. So hii ni issue nzima ya drama. So the same thing applies pia kwa Burna Boy, na yeye pia ameweka followers wake pale ni kwa ajili ya mziki pekee. Yani katika page ya Burna Boy ni kwamba hakuna kitu kingine ambacho anaposti zaidi ya kuhusiana na show ambazo anafanya na vitu vingine kama hivyo, na sio kwa ajili ya kuposti drama the way huku Bongo watu wanavyokuwa na follower wengi kutokana na drama zao. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya Abu Kibanga, kwa mujibu wake yeye amezungumzia hivyo. Kwa hiyo kama ni followers tu basi sio sababu kwamba eti ukiwa na followers wengi wewe ni star. Unaweza ukawa una followers wengi wewe ni mtu maarufu lakini sio star. Na ukiwa mtu maarufu maana yake ni kwamba unaweza ukawa maarufu kwa kitu chochote kile, lakini ukiwa star ni kwa sababu ya specific quality, yani kuna kitu fulani specifically, yani kama career yako ndio inakuboost wewe kuwa pale ulipo, tofauti kabisa na vitu vingine vinavyo happen. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako, kwa sababu haya yamekuwa ni maoni ya wadau tofauti tofauti kuhusiana na hii situation. Ndio tunafunga hii issue, tunakuwa tumeimalizia hapa, maybe kitokea tena kitu kingine, lakini huu mjadala kwa siku ya leo nitaka nikuletee full video kuhusiana na hizi issue, na tumelifuatilia hili swala kwa undani, na hivyo ndio vitu ambavyo tumekuja navyo tukaamua tukusanue hapa hapa Drama TZ. So for more information kuhusiana na mastaa wengine na event ambazo au situation au drama ambazo zina run katika community ya mastaa hapa Bongo na duniani kote, kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila tunapoweka update mpya katika channel yetu unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. That's it, your boy is out.